Elekea kunako medani ya kimataifa katika mtupio, tutaangazia kunako tennis. Kubwa ni Andy Murray kuondoshwa kunako michuano ya Australia. Vile vile kunako barani Ulaya tukiangazia kile ambacho kimejiri kuelekea fainali ya Carabao na michuano mbalimbali. Na kubwa barani Afrika ni AFCON, hatua ya 16 bora. Nani na nani wamepangwa? Baki na sisi hapa. Na wewe pia unaweza kuwa pamoja nasi hapa ndani na kuendelea kuchangia kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ambayo itapita chini ya runinga yako ambayo ni 0742 60 60 93. Namba hiyo inakuwezesha wewe kutuandikia ujumbe mfupi, nami hapa ndani nitasoma kile ambacho umetuandikia. Ni mjadala, uchambuzi. Nitakuwa pia baadaye na mchambuzi Yusto Alois Martinez, tutakuwa naye hapa ndani bila kumsahau mwenzangu Rabemeni Show, tukichagiza na kutazama yale ambayo yamechomoza kunako medani ya michezo. Awali nilikwambia tupo na uongozi hapa wa usalama. Nipo na Madam Innocentia Masawe ambaye ni katibu wa klabu ya usalama, lakini vile vile nipo na mwalimu wangu Juma Ikaba, huyu ni kocha wa usalama. Karibuni sana. Kwa mara ya kwanza mmepata bahati ya kuwa ndani ya Dodoma TV, ndani ya The Touchline. Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mnajisikiaje kwanza kuwa ndani ya Touchline Dodoma TV?
Najisikia furaha sana, na enjoy, ni ndoto na ni historia pia, kwa sababu Dodoma TV kwa sasa hivi iko fire.
Fire, eh? Karibu sana Juma.
Asante. Asante, tuko ndani ya chombo cha Dodoma TV.
Ndio.
Tulizoea tulikuwa tuna redio, sasa hivi tumepiga hatua kwenye TV.
Ndio.
Basi ni vitu vya kimaendeleo, ni vitu vya kushukuru Mwenyezi Mungu.
Haya. Karibuni sana mtazamaji, kama ambavyo nimekutambulisha awali, tupo na uongozi wa usalama, mabingwa mkoa. Kwanza hongera madam kwa kutoa uchampioni wa ligi ya mkoa wa Dodoma.
Asante sana.
Ilikuwa kuwaje? Hebu tueleze patashika ilivyokuwa.
Kwanza ujue vita ni vita. Alafu pia katika michezo au katika kitu unagombania kupata kitu fulani unaweka malengo.
Ndio.
Usipoweka malengo huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niliweka malengo kama katibu mtendaji mkuu wa timu. Unajua mtendaji mkuu wa timu akifeli, unajua unafelisha idara zote. Kwa hiyo lazima mimi nilikuwa makini sana na nilikuwa malengo yetu kwamba ni kuchukua ubingwa wa mkoa, jambo ambalo nimefanikiwa kwa 99%. Kwa hiyo sasa naenda kutupambana kwenda kuisogeza timu mbele kwa kushirikiana na benchi la ufundi kwa ajili ya kwenda kuwa mabingwa wa ligi daraja la pili. Sasa tunaenda kwanza kituoni tukapambane ili tuweze kupanda.
Ligi ya msimu huu ilikuwa imeshirikisha zaidi ya timu 22. Naamini hilo unalifahamu.
Ni sahihi kabisa.
Na mwaka huu kidogo tumeona usalama ndio ile ambayo ilishuka daraja.
Ni sahihi.
Sasa mnaanza kuipandikiza ile nguvu ya kupanda. Nguvu yenu ikoje?
Nguvu yetu ni kubwa kwa sababu kwanza ujue timu ilikuwa Manyara wakati ikiwa ligi daraja la pili, ikaja ikahamia makao makuu baada ya makao makuu ya jeshi la polisi kuhamia Dodoma. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa tuchanganye spirit ya Dodoma kwa sababu tuko Dodoma, tuondoe ule upolisi. Kwa hiyo sasa tumechanganya na watu wa Dodoma, tumeungana na jamii ya Dodoma na ndio maana nimefanikiwa. Na ndio maana nataka kocha mkuu wa timu ni mzao wa Dodoma na anafahamika na ana experience kubwa. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuchukua tena kurudi katika nafasi ambayo tulipoteza tukarudi huku chini. Lengo letu sasa ni kwenda juu, sio kurudi chini tena.
Kuna makocha wengi sana Dodoma na tunafahamu kila mmoja, haya, kila kocha ana sifa zake. Kwa nini Juma Ikaba?
Juma Ikaba na CV nyingi sana. Ukiacha kwamba ni mwalimu wa diplomasi, ana CV tangia akiwa na, ukitaja CDA lazima umtaje Juma Ikaba. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli katika michezo ana kiwango kikubwa. Ni watu ambao wanasema hawavumi lakini wamo. Lakini kwa Juma Ikaba ni mtu ambaye pia ana uzoefu na ligi kama hizi, alishawahi kwenda pia kituoni na akafanikiwa. Kwa hiyo sasa kwa Dodoma, ukitaja timu za Dodoma au watu wa Dodoma au mpira mzuri wa Dodoma lazima umtaje Juma Ikaba. Kwa hiyo nimeona sasa safari ni mbebe niweze kwenda naye. Kocha mkuu ni Juma Ikaba ambaye ni raia, lakini kocha msaidizi ni Juma Magono ambaye ni polisi. Kwa hiyo Juma Ikaba ana CV nyingi. Kwanza ana bahati kwanza, unaweza kusema hivyo. Alafu pia kwa mpira anaujua kuufundisha, alafu ni mtu mwenye mafanikio. Kwanza Juma Ikaba hapendi kufungwa ujue. Ukishakuwa na kocha mwenye spirit ya namna hiyo ni lazima umpiganie. Juma Ikaba anapigania kila kona. Na ni mtu ambaye tuseme akiamua Akiamua ameamua. Kwa hiyo kumpata pia Juma Ikaba lazima nijivunie kama katibu wa usalama kwa sababu ni kocha mwenye viwango.
Bana mtazamaji wa Dodoma TV, kama unatazama muda huu, kumbuka ni Touchline, kipindi cha michezo, na tupo na uongozi wa klabu ya Usalama, mabingwa mkoa msimu wa 2021 2022, na umemsikia akimtaja hapa Madam Innocentia Masawe, Juma Ikaba. Tupo naye hapa Juma Ikaba. Juma, hizi sifa zote wewe zinakupa nguvu gani kuelekea kuipambania Usalama? Karibu sana.
Kwanza lazima niwashukuru uongozi mzima wa timu ya Usalama kuonyesha imani kwangu, na mimi lazima nirejeshe imani kwao kwa kufanya kazi iliyotukuka. Kwa ushirikiano wao tutafanya kazi iliyotukuka kwa sababu wameonyesha imani kwangu na mimi nitaonyesha imani kwao. Kifupi kwamba si mgeni na ino kwenye hasa hizi timu.
Ndio.
Na tabia moja kwamba ni timu lazima hata ije vipi, kwanza lazima na mwenyewe nipende. Na tabia timu nyingi zimekuja, lakini kwa tabia mimi hapana, naendelea na shughuli zangu. Lakini kwa Usalama nimekuwa nimevutika kirahisi kutokana nimeona malengo yao. Malengo walikuwa nayo Usalama wao kama uongozi wa kukutana nao walivyonieleza, na mimi ndio vitu ambavyo navihitaji. Kwa hiyo na nimekuwa na nafasi kubwa toka nilipoanza mazoezi, ushirikiano ni mkubwa. Kwa dalili ninavyoziona tunakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ni shughuli kwa kunipa heshima hii, nami nitawarejeshea heshima walionipa.
Umepita katika timu nyingi sana Juma Ikaba, na CV yako kama ambavyo Madam Innocentia kidogo amebainisha, maana kuna mengi sana kusifia wewe, lakini utofauti wa timu ambazo umepita na sasa upo Usalama ni upi na tutegemee nini hasa?
Kitu cha kwanza kabisa, klabu ambayo nilifanya kazi kwa uhuru sana ilikuwa ni timu ya CDA. Nilifanya kazi kwa uhuru na ushirikiano na viongozi. Nadhani mliona tutoka daraja la 4 tukaenda la 3, tukaenda daraja ya kwanza, tukaenda daraja ya pili, tukaenda ligi daraja la kwanza. Na ilishuka kutokana na mazingira yalivyokuwepo tu, hali hasa ya ukata. Sasa ukiangalia Usalama kariba yao sio kucheza ligi ya mkoa. Ni timu ambayo itakuwa ikipambana kwenda la pili, kwenda la kwanza, hatimaye kucheza Premier League. Sasa na uono huo kama mwalimu na viongozi wana uono huo. Kwa hiyo tukichanganya uono wetu pamoja, tutafika kwenye safari tunayoitaka. Na dalili nilizoziona pale toka amenikaribisha kwenye timu, lazima niseme kwa muda mchache nimeona kuna njia, kwa sababu niko huru, nafanya ninachokihitaji kwa kushirikiana nao, na wamekuwa hawanibana kitu cha. Kwa hiyo na imani hii picha itakwenda kutuletea matunda. Kazi ya kocha ni kupewa nafasi vizuri, kushirikiana na wenzako, mwisho wa siku mtavuna mlicho kitarajia.
Na mtazamaji wa Dodoma TV, hii ni Touchline, na wewe pia unaweza kushiriki kwa kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi ama kuwa pamoja nasi katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Twitter kwa jina moja tu la Dodoma TV _. Lakini pia unaweza kutuandikia ujumbe kama ambavyo nimekuambia kupitia nambari ya simu ya 0742 60 60 93. Nirejee kwako Madam Innocentia Masawe.
Ndiyo.
Nimemsikiliza vizuri sana kocha Juma Ikaba. Nataka kujua moja ya jambo mlisema mnatoa nafasi zaidi kwa vijana wa Dodoma kucheza ndani ya Usalama. Nataka kujua mnaelekea katika ligi ya mabingwa, mpango wenu ni upi? Je, mtaongeza nguvu kazi kutoka nje ya mkoa ama hapa hapa mnatazama wale ambao wamefanya vizuri ndani ya mkoa ili kuhakikisha lile jambo lenu la kurudisha mpira Dodoma linafanikiwa?
Kwanza nikuondoe hofu kwamba asilimia kubwa kwenye timu hii ya Usalama ambayo tumeunda, ndio maana tuna kocha Ikaba, kwamba ni watoto wa Dodoma wanajua mpira. Watoto wengi wanajua mpira, kwa hiyo Usalama imeundwa na timu ya wachezaji wa Dodoma na wachezaji kutoka ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo utaona katika uwiano nusu ni polisi na nusu ni raia, na raia hao wengi tumewatoa mkoa wa Dodoma, wameongezeka kama wawili watatu kutoka mkoa wa jirani Morogoro, ambao pia wamezoea ligi ya Dodoma mpaka kwenye ligi ya mkoa. Mimi wachezaji tumechukua ni wale ambao wamecheza ligi ya mkoa hapa. Tumedokoa kila sehemu, tumewachukua. Watoto wa Dodoma wako wengi na utaona timu ile imeundwa na watoto wa Dodoma. Na ndio maana tunasema kwamba watu sasa watunge mkono, watu support, kwa sababu tuko na watoto wao.
Nataka kujua Usalama tayari ni bingwa, kambi ya kujiandaa mnaweka Dodoma ama vipi?
Tunaweka Dodoma. Tunaweka Dodoma kwa sababu ndio makao makuu ya jeshi la polisi yaliko na ndio makao makuu ya hii timu, kwa sababu timu iko makao makuu. Kwa hiyo kambi na Dodoma ni rahisi katika kuweka kambi, nikimaanisha kwamba katika mambo ya vyakula na hata usafiri na hata viwanja tutatumia vya kwetu hivi, lakini kambi kimsingi tunaweka Dodoma.
Nigeukie kwa Juma Ikaba, kocha wa Usalama.
Nimewahi kukusikia na kuzungumza na wewe kupitia Dodoma FM kipindi cha nyuma. Moja ya jambo ilikuwa ni swala la ligi ya mabingwa mkoa, figisu na yale ambayo mnayopata kule. Kwa sasa upo ndani ya klabu ambayo ipo chini ya taasisi. Unadhani utajipangaje kupitia taasisi hii kuhakikisha yale ambayo unakuja kuzungumza kwamba ilikuwa vile likawa vile, ili tuweze kuona kile ambacho ni matamanio ya kila mmoja?
Kwanza kabisa ni timu ya taasisi na timu ya taasisi ya jeshi la polisi, na swala la jeshi unajua ni masuala ya nidhamu. Kitu cha kwanza nimefurahi kwa sababu tunakwenda kwenye timu ambayo yenye nidhamu, na kila siku wewe mwenyewe unajua mimi ni msimamizi wa swala la nidhamu. Sasa mkishakuwa na timu ambayo imejengwa kinidhamu na mafanikio yake yanakuwa ni mazuri. Kwa maana hiyo, kitu kikubwa zaidi kwenye timu kama hii ni kupata nafasi ya kutrain vizuri, vifaa vya kutosha na kuwa na kambi yenye kueleweka. Kwa hiyo kwa vitu hivyo kwenye timu ya usalama vinapatikana. Kwa hiyo huwezi kukuta kama tulivyozoea kufundisha timu zetu za mtaani, kuna shuruba zinakuwa nyingi. Sasa ukitoka kwenye vitu kama vile vya Gwasa, sio Dodoma Sport, sio nini, ukienda timu kama ya usalama kidogo mwalimu unafanya kazi kwa utulivu sana, kwa sababu mazingira mengi yanakuwa yako vizuri. Kwa maana hii kitu hicho tu kwanza mimi kwangu ni faraja tosha. Kwa na kwenda kufanya kazi kwa utulivu na kwenda kufundisha kwa utulivu, na hatimaye matunda tutayaona. Tumeshazoea timu za mtaani kukaa zinakuwa nyingi sana, unaweza kwenda kambini wamsikia wamekukimbia hawa, fika kambini wao wamefanya hivi, lakini kwa timu kama hii, kwa sababu ni timu ya taasisi, ina vitu vingi ambavyo vimejipanga. Kwa hiyo ni fursa pekee kwa wakazi wa Dodoma na watoto wa Dodoma kwenye kucheza mpira waitumie nafasi hii. Nina imani tukija wakati mwingine hapa tutazungumzia tukiwa daraja la pili.
Msikilizaji, ahadi katoa bana, na kama ufahamu ni Aliaji huyu Juma Ikaba, nipo naye hapa ndani, ni kocha usalama. Madam, nirudi kwako, tunamaliza maliza hapa. Panga litapita ndani ya kikosi?
Lazima panga lipite kwa sababu utakuta kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye ni raia ni mzuri kushinda yule askari. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni malengo, na ili malengo yatimie, ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni. Tunachotaka ni malengo. Kwa hiyo panga limepita sana, sio kidogo, limepita sana, ili sasa tuweze kupata timu ambayo imetulia, kwa sababu kwenye vituo unapoenda kwenye kituo uwe umejipanga, sio uende na timu ambayo unajua kama naenda kuchukua ubingwa. Ndio maana unamsikia teacher anasema hapa kwamba bwana, tukija tena hapa tunazungumza mengine kwamba daraja la pili, anajua alichokifanya na ana imani na ile timu. Kwa hiyo kusema kweli, mimi kama katibu wa timu, panga limepita.
Panga limepita. Tumalize Juma Ikaba.
Naam.
Watazamaji wanakutazama, ahadi yako umeshaitoa. Lako la mwisho ni lipi kwa wapenzi wa klabu ya usalama na wadau wa michezo?
Naam. Kwa wakazi wa Dodoma ni kwamba ni nafasi pekee kwenda kushirikiana kupandisha timu, kwa sababu tuna timu moja ambayo iko ligi kuu, lakini hapa katikati daraja la kwanza, daraja la pili tumekuwa kiko Dodoma kabisa hatuna timu hiyo. Sasa tulikuwa tuna timu iko daraja la kwanza sasa hivi, lakini ukiitizama inacheza Gairo, kwa tena imeshatoka, imekuwa tena ni ya Morogoro. Kwa hiyo timu pekee ambayo kuweza kuipa support timu hii, mkiwa na timu daraja la kwanza la pili, mkoa unakuwa umetulia, inaweza ikashuka timu ikapanda timu. Lakini mkiwa na timu moja tu ligi kuu, biashara ikiharibika, mkoa mzima unakuwa umeshaharibikiwa. Kwa tunachoomba Mungu na ushirikiano tukapandishe timu.
Madam, la kwako la mwisho ni lipi kwa watazamaji wetu?
Mimi niwaambie wana Dodoma kwa kuwa sisi tumerudi nyumbani sasa na watoto wao wako uwanjani, waje kwa wingi. Vile vilabu ambavyo kwamba bingwa alikuwa anatakiwa mmoja, timu zilikuwa 22, lakini bingwa alikuwa anatakiwa mmoja tu. Kwa hiyo sasa usalama ndio amekuwa bingwa wa mkoa wa Dodoma. Wale viongozi wote na wale wachezaji sasa tuungane, kwa sababu pia nimechukua wachezaji kutoka kwenye vilabu vingine. Tuungane sasa kama wana Dodoma, tuende tukapandishe timu, tuondoe yale makundi makundi, tuwe kitu kimoja. Na sisi tuna kauli mbiu yetu ya kusema umoja wetu ndio nguvu yetu.
Mtazamaji, hivi punde tunaenda mtaani katika fans debate, lakini kabla sijaagana hapa na wageni wangu na ni wataalamu katika masuala ya soka. Bana, mtaani tumeweka mada pale, kipaji halisi cha zamani, vipaji tunavyozungumzia katika medani ya soka na vipaji vya sasa. Kipaji kipi ni bora mwalimu? Enzi unacheza wewe kabumbu na vijana wa sasa.
Zamani kulikuwa kuna vipaji OG, kwa sababu kwanza vifaa vilikuwa ni vichache, pili mafunzo yalikuwa ni machache, na kuna watu walikuwa wanafanya vitu vya asili. Sasa hivi kumekuwa kuna vifaa kwa wingi na wafunzi wamekuwa, wataalamu wamekuwa wengi, lakini huwezi kuona ile individual kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu tumeshuhudia zamani Justini Simfukwe akipiga zile chenga za lingi zile ambazo tukaja kumshuhudia katikati Danielson akipiga. Lakini tulimuona enzi hizo akipiga chini Simfukwe na kulikuwa hakuna TV. Kwa maana huyu sasa hivi akipiga inakuwa labda chuo kwa Danielson. Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa na vitu OG. Ilikuwa ni talent ya kweli kweli yani.
Madam wewe unasemaje? Maana Juma Ikaba yupo kwenye kipaji cha zamani ni bora. Wewe kwako?
Ni sahihi ukimzungumzia Dua Saidi tunamsikia kwenye redio Dua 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 Saidi, sijui Yanga kampuni mkurugenzi Dua Saidi. Wakati huo nilikuwa mdogo sana. Na wakati huo watu walikuwa haoni kwenye TV.
Ndio.
Sasa hivi ukitaka kumuona Anwari Jabiri au sijui Jonas Mkude unamuona live kwenye TV. Kwa hiyo wale watu wa zamani kweli walikuwa na vitu vya asili. Sasa hivi nadhani vijana wa sasa hivi inabidi sasa warudi chini wajiulize wale wa zamani waliweza, kwa nini waliweza na hawa sasa hivi na sasa hivi wao wanafeli wapi?
Naam, nawashukuru sana ni uongozi wa klabu ya Usalama na niwashukuru kwa kufika ndani ya Touchline ya Dodoma TV. Bana mtazamaji, moja kwa moja sasa tuelekee mtaani. Nikija hapa nitakuja na mchambuzi Yusto Martinez pamoja na wenzangu tukijadili ikiwa ni pamoja pia na michezo ya ligi kandanda Tanzania bara pamoja na michezo ya kombe la shirikisho.
Touchline, muda wa kugusa michezoni, viwanjani, ubishi wa mashabiki, mijadala, gumzo mtaani ni kila Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku hapa Dodoma TV.
Asante sana. Sawa.
Njoo.
Touchline.
Tunataka niondoke napo mimi.
Ni Fancy Debate kama ambavyo tumekuambia mtazamaji wetu, tupo leo Baghdadi hapa Chinyoya.
Ondoka ukifika nyumbani unajiuliza tena vipi?
Kubwa ambalo limetuleta hapa ni kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili, upande huu na upande huu.
Poa, karibu tu.
Tunalo moja tu ambalo leo tunalizungumza kati ya kipaji cha zamani, yani kipaji ambacho kinafahamika enzi za mababu zetu tunasema kwa vijana wa mtaani, lakini na kipaji cha sasa katika medani ya soka.
Yaani zamani tunasema ulikuwa ukiambiwa wanakuja Majimaji, kuna mtu anaitwa Sikinde Mbuga. Yaani ukifika uwanjani
Kipaji kipi ni bora? Kipaji halisi cha zamani na kipaji halisi cha sasa, kipi ni kipi? Kipi ni bora? Ndio Fancy Debate leo ndani ya Baghdadi hapa tunazungumza, na upande wangu wa kuume wapo ndugu zangu, lakini pia upande wangu wa kushoto wapo ndugu zangu kutokea Baghdadi hapa Chinyoya. Lakini pia na wewe mtazamaji wa Dodoma TV kupitia Touchline unaweza kushiriki na kutuambia kipi kipaji bora, je, cha zamani ama cha sasa, kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako ya 0742 60 60 93. Mimi naitwa Selemani Kodima, nipo mtaani hii leo kupitia Fans Debate. Mambo vipi ndugu zangu? Mbona mmepoa sana? Baghdad unajua ni eneo maarufu sana duniani. Ukisema Baghdad unazungumzia Iraki.
Ila MBS angalia fedha nanukia.
Nashangaa. Haya hapana. Nyinyi.
Sema
Sasa bado mimi nataka tuzungumze kitu kimoja. Kilichonileta hapa Baghdad Chinyoya. Kati ya kipaji cha zamani cha mpira na kipaji cha sasa, maana tunajisifia sana wachezaji.
ya
Leo tunajisifia tuna mtu kama Mbwana Samatta, Fei Toto, Mzamiru Yasini, Mkude. Alafu zamani mzee wangu kulikuwa na watu mzee Sande Manara, umeelewa eh? Sekolojo Chambua, umeelewa eh? Lunyamila, sawa eh?
Labiameni.
Makumbi Juma.
Na anakuja Rabi pale.
Kipi ni kipaji halisi?
Labiameni.
Kipi ni bora? Bana, nataka kujua nani wa kwanza leo kuanza ndani ya Fancy Debate.
Fanya mchezo mzee.
Basi twende kazi.
Usifanye mchezo.
Unajua tofauti kati ya vipaji vya zamani na vipaji vya sasa hivi ni kitu kidogo
Ngapi ngapi du Jamhuri?
Ngoja niangalie hapo maana hii sina nani.
tu. Tofauti yake ni hii tu.
Jamhuri vipi huko? Jamhuri.
Waliokuwa wanafanya
Sioni wakiweka matokeo
Ngoja niangalie kwenye mtandao.
mpira zamani na waliokuwa wanafanya mpira sasa hivi, tofauti yako ni ndogo sana, sio kubwa.
Yaani ukiona haweki hicho tumeshapigwa, yani imesawazisha.
Zamani walikuwa wanafanya kwa mapenzi,
Imesawazisha.
Moja.
Nani funga?
sasa hivi wanafanya kinafiki.
Nani sema? Nani funga?
Ni hicho tu.
Ngoja niangalie.
Bana kasema wanafanya kinafiki. Nataka nijue ambaye anabishana na huyu ana sababu kwamba labda vipaji vya zamani vilikuwa ni bora kuliko vipaji vya sasa.
Yaani alikuwa na huku na huku.
Nataka mtu aniambie yupo upande gani.
Yaani huyu na huyu. Hii sinachukua wide.
Bana pale pale kwa ndugu yangu.
Hapa ni wapi?
Hapo nani Chinyoya.
Bwana, vipaji vya zamani na vya sasa,
Nikajua kwa mimi kwa.
Juu kule kwanza
nadhani vya zamani vilikuwa bora. Kwa sababu sababu ya kwanza walikuwa wanachezea mpira mapenzi, sio pesa.
Bado.
Kagera anaongoza 2.
Sasa hivi mpira ni kazi.
Hey.
Umeona imekuwa kama kazi nyingine.
Ese yani usiku na msala gani?
Lakini sababu kubwa, zamani wazee wetu walikuwa wanacheza mpira kujitoa, yani mtu anajitoa kweli.
Tangu game usiku tumeshinda game moja, tumeshinda game moja na Prison.
Kwani kamati zinagoma au nini?
Sasa hivi mtu hata timu
Sielewi.
Da Prison ni mbovu mbovu msimu huu.
ikifungwa, wachezaji wote sasa hivi hakuna ambaye anaweza hata roho yake inamuuma.
Unaona inafungwa hata
Prison mbovu tusingefunga.
Umeona?
nyumbani.
Kwa hiyo vipaji vya zamani vilikuwa bora kuliko vipaji vya sasa.
Prison msimu huu ni mbovu mbovu.
Ndugu yangu yeye akasema vipaji vya zamani ni bora kuliko vipaji vya sasa.
Wewe umeona kwa nakwambia ile ni ndefu sana. Umeona 19 ya nini?
Nani anampinga ujamaa? Tukiangalia wachezaji wetu wa sasa ambao kila mmoja tunajisifia kwamba Mbwana Samatta ametoboa Ulaya mzee,
Sio ni 10 unajua ratiba inatoka. 15.
Nitokeze kwa hapa.
lakini kuna Sunday Manara alitoboa naye Ulaya.
Nakwambia hapo haikatisha. Yaani nakwambia skip, yani iende mwisho, karibia na mwisho mwisho.
Kila mmoja anajisifia. Brother pale kasema kipaji cha zamani kilikuwa bora.
Unataka tufanye dakika ngapi?
Wewe unasemaje?
Nataka tufanye dakika saa 3 na dakika saa 3 na dakika 5 tufanye.
Sikia Mike. Kipaji cha zamani kilikuwa bora kwa ajili walikuwa wanacheza kwa ajili ya mapenzi.
Dakika zilizobaki tunachambua.
Ila sasa hivi ni hela mbele.
Hapa tunahitaji huyu hapa,
Ndio
Ishike kwa huko.
anahitaji usifanye
maana wengi asilimia wachezaji wa sasa hivi wanajitoa kwa ajili ya hela.
Ah, hutaki ionekane
iende tu mpaka
Sio tena imekuwa kama mpira.
hapa.
Kwa hiyo unaamini kwamba zamani ni
Sikia nini?
Unazungumza.
bora kuliko sasa?
Mzeni sasa mzee.
Zamani ni bora.
Mzeni.
Bichi hapa kinawekwa kidesign hapa.
Kisa vipaji vingi vya zamani na walikuwa wanacheza mpira mkubwa kuliko sasa.
Jamani nimempa edit.
Aha.
Wakina Lunyamila,
Kaiweka ndefu kama kipindi.
Sawa.
Kaliongala, ila sasa hivi asilimia kubwa
Na nimwambia bado dakika 10
Mwisho weka kaka nyingi.
mapenzi mengi ni kwenye hela tu.
hapa sababu kuna issue nyingi hapo, kuna issue ya uchambuzi wa mechi ya Yanga na Polisi, Mtibwa na Simba,
Hapo kuna kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa kinafahamika. Hebu niambie, wewe unatazama na naamini
Simba na Simba
miaka 23
unapenda wachezaji wa sasa.
kweli
tangu amecheza pale,
Wachezaji wa sasa kwa namna ambavyo unawaona uhalisia wa kipaji chao, wewe unaona ni bora zaidi?
Tangu kina Zuberi Katwila, Godfrey Kombizi.
Kipindi hicho mpaka leo ndo anacheza kwa mara.
Hapana.
Ongea na Mike.
Kweli.
Si ndivyo? Ndio vitu vya kuzungumza sasa.
Hapana, sababu wachezaji wa zamani walikuwa wapo vizuri kushinda wa sasa.
Huyu ni Yanga.
Jezi tunaonyesha.
Kipi ambacho kinatoa utofauti?
Wachezaji wa sasa wanaendekeza pesa kuliko wa zamani.
Wow, ongea kipoa sana.
Anaogopa kamera huyu.
Wenyewe kamera tupiga nazo nyingi pale, unajua kona ya huku huku.
Bwana, unajua mpaka sasa hivi bana wa zamani
Anaogopa kamera.
Sasa umekuja kasi sasa.
wamewashinda wa sasa. Wakati wa sasa sasa hivi ndio wamefanya watu wengi sana kufuatilia
Hapo ya kasa.
Kwa nini?
mpira ama kufuatilia michezo.
Kwa nini shehe wangu?
Bana, nataka mtu ambaye atakuwa na sababu za kumfanya mtazamaji wetu pale ambaye yeye ana mapenzi ya ndani na wachezaji wa sasa, ambaye inawezekana pia amefuatilia mpira
TV si mchezo TV. Wewe. TV. Sio mchezo.
Umemwambia?
ama michezo kutokana na vipaji vya sasa. Naamini huyu anaye.
Mzee baba, mimi naonekaneje pale kwenye kioo?
Umepaka
Habari ya saizi ndugu wasikilizaji na
Mimi sijapaka poda.
Mwenyewe uko fresh eh?
watazamaji
Ah.
Sema mtaalamu sana ukiwa unafocus sana kamera huku.
popote mlipo. Nafikiri kipaji cha
Ah, ni force ah, hii hapo eh.
Na mimi
miaka ya nyuma sio sawa na kipaji cha sasa.
Yaani ukiwa unaongea moja ndio kawaida. Ile ukiwa unachangia unakuwa sauti ilikuwaje kule?
Kipaji cha sasa sasa hivi watu wameendekeza
iko
Ah, hiyo hapo eh.
pesa mbele
vizuri kabisa.
Iko fresh.
kuliko kuangalia
Umewasha nani?
Iko vizuri kabisa.
mpira jinsi unavyochezwa.
Umewasha mic.
Njoo angalia kama imewashwa wewe nani.
Kimfano hata mashabiki wa upande wa pande mbili, iwe Simba iwe Yanga.
Kwa sababu aliniwekea mfukoni tu.
Hii bana ndio tamaduni
Sasa hivi upande wenye mashabiki wengi
Mfukoni.
tumezungukana.
Na hii
sana nafikiri ni Simba, na Simba ni wengi sana, ni vijana nafikiri.
Mwasho.
Iko nyuma mbili.
Au tumezungukana kama
Timu inayopendwa yenye
Tumeshaoshwa huko.
nani watu wa Tanga.
mapenzi na watu wazima na
itakuwa
Tanga anataka
wazee nafikiri wengi sana wako
Tanga wanasoma
kusema Tanga.
Yanga, na nafikiri mpira sasa hivi uliopo ni upo sana kibiashara kuliko mpira wa
Albadiri. Tanga, kwa nini tufungwe na Yanga?
Unajua kuna wakati mwingine ukubali kwamba
mapenzi ndani ya mpira. Kwa hiyo
Wanasoma
angalia hii timu angalia
ndio hilo tu
Albadiri
ina quality
ndugu
she.
sasa hivi.
watazamaji wenzangu, tuendelee
Yanga wazuri sasa hivi.
Angalia kuna vitu ambavyo vinaamua mimi.
kushirikiana katika ligi kuu hii yote,
Kubali.
Angalia Yanga
Wazee wanakuambia kwanza kabla ya mechi Kodima nilikuambia kwamba wazee walisema kwamba tunarishana yamini.
tuangalie ni kitu gani kinafanyika na tusio washabiki ambao kwamba ukiangalia mpira labda wewe Simba mi Yanga
Mtu atakayeturuka anakufa.
Wachezaji wa Yanga wako.
unaleta ugomvi sababu wewe unaipenda Simba zaidi au Yanga zaidi.
Wako viongozi kwanza.
Tutazame
wanasahau kitu
Baadaye mechi
mpira kwa
kimoja.
imechezwa
Wanasahau
umakini, tuwe mashabiki wa ukweli.
wakafa mbili.
Basi ndio hivyo.
Mshua amenitoa nje ya reli kabisa. Nilikuwa nataka asimamie kwenye uhalisia, niambie bana, kipaji cha zamani na kipaji cha sasa kipi ni bora? Achukulie mfano tu wa vilabu ambavyo amevitaja yeye kama Simba na Yanga, akitazama vipaji ambavyo vipo ndani ya timu hizi mbili, akirudi na miaka ya nyuma, aangalie na mafanikio vile vipaji vilifikisha wapi hizi club. Vipaji vya sasa katika Simba na Yanga, ukitazama hata nguvu yao katika kupush maendeleo ya michezo ndani ya klabu hizi na zamani, ukiona kuna kipi? Wewe unaona nini? Maana umesema wa sasa anapenda pesa, lakini je, mafanikio hivi vilabu wamevisaidia kwa uhalisia wa vipaji vyao?
Mafanikio ya hivi vilabu kwa sasa nafikiri wamevisaidia kutoka kwenda hadi kushirikiana na makombe ya nje huko, kucheza ligi mbalimbali. Kwa hiyo hata zamani pia hata Lunyamila alishacheza ligi kubwa, na mpaka hivi sasa nafikiri vipaji vinaendelea vizuri tu.
Kwa lugha nyepesi kwamba vipaji vya sasa pia ni bora.
Nafikiri vipaji vya sasa sasa hivi wameendekeza pesa mbele kuliko mapenzi ya mpira.
Jamani, kuna mabadiliko ya dunia. Tunasema dunia inabadilika, kuna mambo mapya, kuvaa chachacha zile na sasa hivi ni tofauti. Pesa pia imekuwa mfumo wa kila kitu. Mzee, unasemaje? Ni kweli kwamba vijana wa sasa ama vipaji vya sasa pesa ndo vina vikuza, ama vipaji vinahitaji pesa vya sasa na ni bora, ama vya zamani bado ni bora? Sema vya kale ni
Kwa kifupi, vya zamani ni vizazi ambavyo bado ni bora, lakini kwa sasa mpira unakuzwa na pesa. Kwa hiyo cha zamani bado ni bora kuliko sasa, kwa sababu sasa watu wengi wanatazama pesa.
wewe, vipaji vya sasa hivi hakuna kabisa, yani vipo lakini vinashindwa kufikia kama
Vipo, lakini vinatazama pesa sana kuliko vya zamani vilivyokuwa vinajitolea kama vilivyokuwa vinajitolea kwenye vilabu vyao. Kwa vipaji vya zamani ni bora kuliko sasa.
Hivi mfano sasa hivi katokea kwamba mzee ana kipaji leo haya tunavyoongea, mzee utacheza mpira bila pesa ama utacheza kwa sababu una kipaji chako tu?
Kwa kifupi, sitoweza kucheza kwa ajili ya kipaji, nitacheza kwa kutumia pesa kama natafuta pesa, lakini sio kwa kipaji ilivyo kama zamani.
Kwa hiyo kwamba kipaji sasa hivi kinaenda sambamba na pesa. Zamani kilichokosekana ni nini?
Zamani kilichokosekana ni upande wa pesa, lakini ushabiki ulikuwa sahihi kwenye vilabu vyote, viwe vidogo viwe vikubwa, mpira ulikuwepo una msisimko wake kuliko sasa.
Unajua mpaka sasa nimekosa majibu eh? Yaani mpaka sasa hivi naelewa, sielewi nipo wapi. Sijui nipo zamani, sijui nipo kwenye vya sasa, maana mpaka sasa hivi sijajua kwamba vipaji vya sasa ni halisi ama vipaji vya zamani ni halisi. Huku naambiwa tu pesa. Yaani kitu kinatamkwa pale ni pesa. Bana ndugu yangu pale nataka kunipa ufafanuzi zaidi.
Do. Kwa mimi wote hao waliotangulia kuongea nakataa nao.
Yes.
Vipaji vya sasa ndo bora zaidi hata kuliko vya zamani. Kwa sababu gani? Kwanza hata mpira ukiwa unaangalia na hata viwanja vya sasa hivi ni tofauti na vya zamani. Viwanja vya zamani vilikuwa vibovu sana, angalau sasa hivi vizuri, na vipaji vya sasa hivi ni vikubwa kuliko hata vya zamani. Na hata hao wanavyoongea ni waongo kusema vya zamani. Kuna wengine hapa hawajawahi hata kuwaona kama Sunday Manara, Lunyamila, unaona bwana. Lakini vipaji vya sasa ndio bora zaidi hata vya zamani.
Nataka nijue anayempinga awe na sababu za msingi. Mwamba amemwaga mboga, mbaki na ugali jamani. Na anataka kumpinga awe na sababu za msingi. Maana kama amewashtua akasema da, nyinyi hamjui. Hebu mwambieni, na anataka kumpinga ndugu yangu pale. Ehe.
Zamani kulikuwa, hata kungekuwepo zamani kuna hela, tungeendelea kuliko, tungekuwa tuko mbele zaidi ya sasa. Ila zamani kulikuwepo hamna hela, ndio maana viwango vilikuwa vya kawaida vinaonekana, ila na vyenyewe vilikuwepo ni bora zaidi ya sasa.
Kwani kuna uhusiano wa kipaji na pesa katika medani ya soka?
Live. Ndio maana zamani kama anavyokuambia kulikuwa kuna viwanja vibaya, kulikuwa hamna hela. Ila sasa hivi kuna hela, ndio maana viwanja vizuri, wachezaji wananunuliwa nje. Ila zamani huwezi kumsikia mchezaji kanunuliwa nje kaja hapa, zaidi ya Afrika Mashariki tu, Uganda, wapi na wapi. Ila zamani hela ndio ilichokuwa sababu.
Kwa kinachokosekana sasa hivi ni nini hasa kwa vijana wetu? Tunakosa vipaji kama zamani.
Unajua, cha kwanza mimi mwenyewe bado napingana na mjomba wangu pale, kwa sababu swala la kwanza linalokuja, hata ukiangalia kwanza wachezaji wa sasa hivi hawezi akadumu miaka 5 kwenye ligi, umeshaona. Lakini angalia wachezaji wa zamani, hata kama hapo mjomba anavyosema kwamba hatujawaona, na kweli umri wetu tukiangalia wengine hatujawaona, lakini sasa hivi kuna mambo bwana yameendelea, unaangalia kabisa unaona kweli hichi kipaji halisi hichi, umeona. Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga kuna ligi yetu tu wanaocheza, utaona wachezaji asilimia kubwa Yanga na Simba, wachezaji wa Kitanzania wangapi wanaocheza ndani ya timu hii hapo, umeshaona? Yaani asilimia kubwa sasa hivi ndio ujue mpira pesa, ndio maana wachezaji wananunuliwa nje, wanaletwa kwetu kuja kucheza. Ukifuatilia wachezaji asilimia kubwa timu ambao wanacheza labda wachezaji wa sasa wa Tanzania tupu, labda uende Ndanda, uende labda sijui Maji Maji, wapi ndio utakuta basi wale uhalisia wachezaji wetu wa Bongo hapa wanaocheza. Lakini mpira ukitaka kujua mpira pesa, fuatilia vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga. Vyote wachezaji ukiangalia ndani wa Tanzania wangapi wanaocheza. Alafu fuatilia Watanzania waliokopo wanacheza mwanzoni katika timu moja ya Simba na Yanga, angalia kulikuwa kuna wachezaji wa kigeni wangapi. Na swala la hivyo kwamba viwanja vibovu nini, ndio hivyo hivyo, yani ndio na wewe ulikuwa na vimudu hivyo hivyo na viwanja vyao vibovu. Na sasa hivi wao wenyewe wanacheza, tunasema mpira safi kwa sababu wamekuta tambarare. Ila wao ndio waliowatengenezea njia. Umeshaona? Mimi hayo hapo.
Nataka mwenye sababu nyingine ambaye atazungumza na atakuwa na vitu ambavyo vitanishawishi na mimi pia kufanya nafsi yangu ikaponya. Nani mwingine? Nataka nijue. Ndugu yangu uko mbali sana hapa. Nataka tuzungumze. Wewe bana una lipi la kusema? Umekaa kimya sana. Kati ya vipaji vya zamani na vipaji vya sasa, vipi ni bora Kwa jicho lako, maana nadhani nikitazama umri wako pia umeshuhudia sana vizazi vya sasa. Hata mmoja tu ambaye unadhani ni kipaji bora.
Mimi kwa upande wangu.
Sawa. Bana, hawa ndo wapenzi watazamaji wa hizi timu na wapenzi watazamaji pia wa vipaji ambavyo vinasifiwa na ndugu zetu. Lakini mimi nataka kujua kwamba zamani tulikuwa tunasifu kwamba kuna vipaji bora, si ndivyo? Na kila mmoja tumekubaliana, lakini wengine pia wanasifu kwamba kwa sasa kuna vipaji bora. Nataka kujua katika timu zetu hizi ambazo tunazisifia, Dodoma Jiji, Yanga, Simba, Azam, kwa sasa mafanikio yamechangiwa na wachezaji kutoka wapi? Yaani tukitaja uhalisia wa vipaji vyetu na zamani, tuangalie wakati vilabu vyetu vinakuwa, je, walifika wapi na wazawa ambao ni vipaji halisi? Maana leo tunaisifia Simba kwa kufika robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na kufika hatua makundi na kufanya vizuri wakiwa na vipaji vingi vya nje. Zamani je, walifikaga ama walikuwa wanafika kwa tabu? Wewe wana unataka kuzungumza eh?
Yaani mimi nataka nizungumze.
Touchline, muda wa kugusa michezoni, viwanjani, ubishi wa mashabiki, mijadala, gumzo mtaani ni kila Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku hapa Dodoma TV. Touchline.
Na mtazamaji wa Dodoma TV, kumbuka ni Touchline na umetoka mtaani kutazama Fans Debate na kila mmoja akiwa na maoni tofauti. Lakini sasa hapa ndani nipo na Rabi Amini Show, lakini pia nipo na Yusto Alois, Yusto Martinez nipo naye hapa ndani. Tunazungumza kimichezo na kidogo dakika moja ni wagawanyie wote kwa sekunde 30 30. Kipaji cha zamani na kipaji cha sasa, kipi bora?
Mimi kwa mtazamo wangu, zamani ulikuwa na vipaji sana. Kwa sababu ukiangalia wachezaji wa zamani na sasa hivi ukiweka kwenye linki moja, kwa sasa hivi watapoteza sana. Jaribu kuangalia mfano hata kwa ile top strike ya wafungaji.
Ndio.
Hebu kuangalia Mohamed Hussein Machinga wakati anafunga zile goli. Mohamed Hussein alifunga goli 25 katika mechi 12 tu. Katika mechi 22, yaani mechi 22 alifunga goli 25.
Wakati ligi na timu chache.
Wakati huo timu na ligi na timu 12. Lakini unaangalia sasa hivi mpaka sasa hivi mechi ya 12 tayari mfungaji bora Mayele ana goli 6. Kwa hiyo unaweza kuangalia na zamani, maana wachezaji ambao walikuwepo wanacheza wa kimataifa walikuwa wachache sana wakati huo, tofauti na sasa hivi. Maana kuna ile Mfani Bula walikuwepo wakati huo, walikuwepo akina Baza Shikala Ndombole Sola, lakini kwa sasa hivi wachezaji wengi wa kimataifa, lakini bado uwezo wao wa kawaida sana tofauti na wa zamani ambao walikuwepo katika kipindi hiko.
Ile kauli yako kusema kwamba vijana wa sasa hata wewe unacheza nao.
Mwenye nacheza nao.
Baadaye nipo pia na Rabi Hameni. Baadaye hebu tuambie.
Mimi nadhani niongee kwa kifupi tu. Ni kwamba zamani zaidi kwa sababu sababu ziko nyingi, lakini naweza nikasema katoa sababu nyingi zingine zikaja zikaingilia na wachezaji wa sasa hivi ambao sasa hivi ni makocha ambao wale walikuwa wanacheza zamani ndio makocha sasa hivi.
Ndio.
Naweza nikatolea mfano kocha msaidizi wa Simba mwenyewe huyu Matola ni miongoni mwa visiki ambao tunaweza kuzungumzia kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshawahi kupita kwenye soka la nchi hii zaidi, yani ukilinganisha na hawa sasa hivi.
Mtazamaji, kipaji cha zamani kimepata ushindi kwa mujibu wa kura ambazo nimezipata hapa ndani, lakini pia na pale mtaani. Ungependa zaidi Fans Debate ije mtaani kwako? Niambie kupitia ujumbe mfupi maandishi. Nambari ambayo inakuwezesha kuniambia ni 0742 60 60 93. Touchline. Sasa tuna tupio kimataifa. Tuanze na mechi ambayo imemalizika muda mchache umepita katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma, katika jiji la Dodoma. Dodoma Jiji wanapoteza mchezo muhimu kwelikweli wakicheza na Kagera Sugar goli 2-1, pambano limemalizika. Tatizo ni nini hasa? Kwa namna ambavyo tumetazama tangu wamepata ushindi wa mwisho mbele ya Namungo kule Ruangwa.
Nadhani kwenye mechi za usiku ambazo wamecheza Dodoma Jiji, mechi ya mwisho walifunga Tanzania Prisons, tena wali mwishoni kabisa ambapo walifunga goli la pili. Lakini baada ya hapo nakumbuka walitoa sare na Coastal Union, wakatoa sare na Biashara ya Mara. Baada ya hapo wakasafiri wakaenda kucheza na Namungo, wakapata ushindi kule, wakafungwa na Mbeya City goli 2-1. Walifunga Mbeya City goli 2-1.
Walifungwa goli 2-1.
Walifungwa.
Baada hapo ndio kucheza na Dar es Salaam Young Africans pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Nadhani sielewi kwa sababu ukiangalia tangu timu ipanda mechi za nyumbani zilikuwa ngumu sana kufungwa. Na katika msimu uliopita ule wa 2020 2021 walifungwa game mbili au tatu pale Jamhuri. Alifungwa na Simba, alifungwa na au Namungo, pia akaja akafungwa na nadhani KMC. Mechi kama tatu walifungwa, lakini mechi zote ambazo walicheza walishinda. Nadhani labda kwa mechi za usiku labda pengine sio rafiki kwa upande wao, lakini hiyo sio sababu. Unaweza kusema kwa labda pengine changamoto ambayo ipo ndani ya timu, labda uchovu, sababu ukiangalia Dodoma Jiji ya msimu uliopita na msimu huu wachezaji kadhaa ambao wameongezeka. Ukiangalia safu line ya nyuma wachezaji wote ambao walikuwepo, yule Jojo wao alikuwepo, Kibacha, Anwar Jabiri wote walikuwepo, alikuwepo Mkandala, Mchamisi, wote walikuwepo.
Anwari Jabiri, Mcha Hamis.
Kwa nadhani pengine ni uchovu ambao bado unakabili timu ya Dodoma Jiji ndio ambao inafanya matokeo mabaya msimu huu.
Mzee umekuwa ukichombeza zaidi hili.
Mechi ya pili hii wanacheza hapa toka mwaka huu umeanza, toka warejee tena, lakini unaona kabisa michezo ambayo inachezwa usiku na Dodoma Jiji hapa kwa sasa hivi imekuwa ni kama wana struggle hivi. Nakumbuka kuna mechi ile iliyopita nyingine ambayo walicheza na Kamvua Mvua, watu wakaanza kuzungumza pengine hata hali ya hewa imechangia, lakini hii ni mechi ya pili lakini wanapoteza mechi na walikuwa wamefunga wakasawazisha, likafungwa lingine la pili wanapoteza. Nadhani mwalimu anatakiwa aangalie plani yake, yani kwa ushauri tu kwamba aangalie plani yake, kama aidha abadilishe muda au abadilishe plani yake, ni namna gani ambavyo anaweza akawafanya wachezaji wake wakaingia sasa kwenye mfumo.
Tuachane na mechi hiyo ambapo Dodoma Jiji wamepoteza mechi nyumbani. Bana, tuelekee katika mchezo hapo kesho, mchezo ambao watu wengi wanautazamia kwa macho mawili kila moja, lakini sisi wadau wa mpira tunasema tutatazama kwa jicho la tatu. Bana, ni miaka 23 iliyopita walicheza pale Manungu ambapo ilikuwa ni Mtibwa na Simba, na mechi hiyo ilimalizika kwa Mtibwa kupata ushindi wa goli 3-0. Kwanza tutazame hali ya uwanja wa Manungu, alafu tukija tuzungumzie mechi ya Mtibwa na Simba. Naamini mtazamaji umeona uwanja huu ni wa Manungu, uwanja wa Mtibwa. Tuanze miaka 23 Simba wanarejea pale kucheza na Mtibwa.
Yeah.
Mtibwa ambayo msimu uliopita walifungwa goli 6-2, yani nazungumzia nyumbani na ugenini. Simba ile ya moto kwelikweli.
Yeah.
Msimu huu Simba wametoka kujeruhiwa na Mbeya City.
Na nimeangalia pichi ya Manungu.
Manungu.
Manungu hiyo.
Msimu kidogo angalau imekuwa ni bora zaidi tofauti na msimu 23 iliyopita. Kwa sababu ukiangalia mara mwisho Simba anafungwa 3-0. Huyu Salina Mjengo alikuwepo, huyu kocha wa IF Zuberi Katwila alikuwepo, Kasim Musa Chimo alikuwepo kocha zamani wa Mtibwa na Kagera Mecky Maxime alikuwepo, Bakari Mkango alikuwepo, Godfrey Kikumbizi alikuwepo.
Ndio.
Naweza nikasema ni moja ya mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Simba, kwa sababu ukiangalia mara mwisho kama ulivyoongea kwamba alifungwa 3-0 pale mwaka 2000, miaka 23 imepita. Mwaka 2000 nadhani ilikuwa ni msimu ambao Mtibwa alichukua ubingwa, ule msimu wa mwisho mara mbili mfululizo.
Ile mara mbili. Ule wa pili sasa.
Msimu wa pili ambao Mtibwa alichukua ubingwa. Naweza kusema ni moja ya mechi ambayo ni ngumu kwa upande wa Simba. Simba atakiwa ajipange kwenye uwanja ule, kwa sababu uwanja ule nadhani baada ya kipindi kile huyu mratibu wa kiongozi wa Mtibwa Jamal Baisel alisema kwamba kwa nini sisi inafika mechi ya Yanga na Simba tunachezea uwanja wa Jamhuri Morogoro, sisi ni wenyeji wa uwanja wa Manungu Turiani. Kwa hiyo tunataka uwanja wetu utumike. Kile kipindi hiko alikuwa kiongozi wa TFF alikuwa Jamal Malinzi. Bado akasema kutokana na hali ya usalama na mambo mengine ambayo yako nje ya uwezo wao, ile mechi ilifanyika katika uwanja wa Manungu. Lakini naona Mtibwa walijipanga kuhakikisha kwamba usalama upo na kila kitu, na mpaka safari hii mpaka TFF wanaruhusu mechi kufanyika uwanja ule, na maana tayari kila kitu kimekuwa sawa, yani kimeratibiwa kipo sawa,
Na nimeona pia uwanja wao umezungushiwa uzio ule ukuta.
imezungushiwa uzio Na ina maana wametangaza kwamba washabiki 2500 wataingia uwanjani. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, ina maana tiketi zilikuwa zimeshamalizika. Ina maana kwa mujibu wa kiongozi wao alisema kwamba mpaka sasa hivi tiketi 2500 zimeshamalizika.
Tiketi 2500.
Kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Kwa hiyo mimi sina shaka na hali ya usalama katika ule uwanja, sababu kama wenyewe TFF washaruhusu, hali ipo ya uwanja mzuri. Kwa pichi sina wasiwasi nayo, labda tutokee tu hali ya mvua kwa upande wa kesho ndio ambayo itaharibu ladha ya mpira, lakini kwa upande wangu mimi nimeona pichi hapa, nadhani bado pichi ni nzuri. Kwa hiyo nadhani mechi itafanyika vizuri tu, ila mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kuangalia kwa upande wa ndani ya uwanja.
Mimi mara ya mwisho mwishoni mwa msimu, mwishoni mwa mwaka uliopita niliona hii pitch wakati wanajaribu kuikarabati karabati hivi. Baadhi ya maeneo ilikuwa kama majaruba hivi. Yaani ulikuwa ukiangalia kwa haraka haraka hivi ulikuwa unaona kama majaruba, lakini sasa hivi naona pichi kidogo kitu kimeteleza vizuri. Wasiwasi wangu ni upande wa mashabiki. Kama tayari tiketi 2500 zimeshamalizika, ina maana uhitaji wa kujenga huu uwanja kutengeneza vizuri upo. Na inatakiwa sasa uongozi wa kiwanda, nadhani Mtibwa inamilikiwa na kiwanda cha sukari, uone namna inaweza kuboresha kutengeneza majukwaa na kuboresha ule uwanja kwa upande huo wa majukwaa. Pichi wameshamaliza, au labda ukute wanataka kubadilisha uwe kapeti, inawezekana pia.
Kwa haraka haraka tutazame ni mchezo wa namna gani hapo kesho. Je, Mtibwa atanufaika na kuwa nyumbani sasa? Na je, Simba ambaye ametoka Mbeya akiwa na hali mbaya?
Mimi kwa upande wangu bado mechi ngumu kwa upande wa Mtibwa, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi 6 mfululizo zilizopita katika uwanja ule, Mtibwa ameshinda mechi moja tu kwenye ule uwanja, na mechi ya kwanza ya msimu alifungwa pia na nadhani namba ya kwanza. Kwa hiyo bado ni mechi ngumu kwa upande wa Mtibwa, sio kwa Simba, kwa sababu ukiangalia hali ya Mtibwa kwa msimu huu nimekuwa msimu mbovu kuliko msimu yote, wako kule katika nafasi 10 za mwisho, tofauti na Simba ambao bado wanaelekea pengine ubingwa. Simba kumbuka ametoka kufungwa na Mbeya City, bado ana nafasi ya kuweza kutetea ubingwa wake katika mechi kama hizi. Kumbuka bado ana mechi ambazo itakuwa ni ngumu, na amerejea kwenye timu kiungo Mwamba Lusaka Chama, pia kuna uwepo kwa sababu mechi iliyopita Lalibwalia sikumuona kwenye picha, hakuwepo Lalibwalia, hakucheza. Nadhani kwa mechi ya kesho urejeo wa Lalibwalia, Clatous Chota Chama, Bernard Morrison na Pape Ousmane Sakho, nadhani mimi bado naipa nafasi kubwa sana Simba kufanya vizuri katika mechi ya kesho bila kujali kati kama wako Manungu au wako wapi. Bado Simba kesho nadhani wana nafasi kubwa ya kushinda, licha ya kwamba Mtibwa wamemrejesha kikosini kocha wao yule Salum Mayanga, hali kadhalika wamemchukua yule golikipa ambaye alikuwa Simba kwa mkopo Jeremia Kisubi.
Jeremia Kisubi.
Yaani bado sidhani kama wataweza kuizuia Simba katika mechi ya kesho.
Lakini una taarifa kwamba hataweza kutumika kwenye mchezo wa kesho pia Kisubi,
kutokana na swala la mkataba.
Ndio.
Hataweza kutumika, lakini bado pia kuna Mshama Shabani Kado yuko pale. Mimi kwa upande wangu bado mimi naona kwamba bado sioni kama Mtibwa anaweza kuisimamisha Simba kwa mechi ya kesho.
Pana shughuli nyingine toka Jumapili pale jijini Arusha, pambano ambalo litawakutanisha wenyeji wa mchezo Polisi Tanzania watawalika Yanga uwanja wa Sheikh Amri Abeid badala ya ushirika ambao una matumizi mengine ya mambo mengine ya kijamii.